Katika pitapita zangu nimekutana na mwanamama ambaye kiukweli hata wewe mwenyewe ukimuona na akikwambia anafanya hii kazi utaweza kujiuliza mara mbili. Mwanamama huyu kazi yake ni mlinzi, lakini kiukweli utajiuliza sana.
Kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi za vibarua, nilikuwa nafanya usafi kwenye duka. Sasa baada ya kufanya kazi wakaja wanajeshi kuja kununua maua. Duka hilo walikuwa wanauza maua. Wakanikuta nilivyofuta vioo, wakapenda.
Kwa kweli hii ndo tunasema hawa ndio wanawake shujaa wanaopigana kiume kwa ajili ya familia yao.
Matokeo ya kihalifu sijapata, bali mimi nimekamata wahalifu. Na wakati duka hili hapa mbele ni saruni, niliwahi kuwaokoa na majambazi walikuwa wanataka kuvamia.
Katika pitapita zangu nimekutana na mwanamama ambaye kiukweli hata wewe mwenyewe ukimuona na akikwambia anafanya hii kazi utaweza kujiuliza mara mbili. Mwanamama huyu kazi yake ni mlinzi, lakini kiukweli utajiuliza sana. Mimi sitaki kukupa majibu yote kwa sababu mama mwenyewe niko naye hapa, tutaenda kuzungumza naye na atakuwa tuwaelezea, na yuko kwenye ulinzi na ulinzi kampuni nzuri kubwa kabisa na anaaminika. Kwa nini? Mambo yote tena tukaongea na mama.
Exclusive za Imelda Mtema.
Mama, habari?
Nzuri, salama tu.
Vipi hali? Hongera kabisa kwa kazi ambayo unayoifanya, maana hata nilivyokuona ilibidi kwanza nisimame na nikuulize hii kazi unafanya wewe?
Nafanya mimi.
Aha. Nataka kufahamu mama, wewe kwanza sasa hivi una miaka mingapi?
Mimi nina miaka 68.
68. Bado miaka miwili timize miaka 70.
Ndiyo.
Aha. Sasa mama, katika pitapita yangu kama unavyoona nimekuona kila siku nikipita nakuta mida ya jioni umekaa na kiti chako mbele ya yadi ya magari. Nikatamani kujua, nikasema mama huyu anafanya nini au ndo mmiliki wa hii sehemu anaangalia au vipi? Lakini ulinipa jibu la kunishangaza kwamba unalinda. Ili kuwaje? Una miaka mingapi kwanza katika mambo ya ulinzi
Katika ulinzi wangu hapa nina miaka 30.
ukiwa mlinzi?
Nikiwa mlinzi. Nilianza kulinda kiwanja hakijajengwa mpaka kimejengwa, wakafungua maduka, wakaweka yadi ya magari, nikawa nalinda mimi vyote hivyo, maduka mpaka magari.
Na nataka kufahamu ulikuwa unalinda, na maana ikianza ile saa 1 unalinda mpaka saa 12 asubuhi
Saa 12 kamili naingia kazini, natoka saa 12 kamili jioni.
jioni, na ndio mpaka ilivyo sasa, hata kabla ya kupata matatizo ya mguu.
Baada ya kupata matatizo ya miguu, ndio bosi amenibadilishia kazi, akaamua kuleta mlinzi wa kampuni. Mimi sasa ni kama na control wale walinzi wa kampuni na wakaguzi wao, wanafika saa ngapi, wanaingia saa ngapi, na wakabidhi funguo za geti. Nikisha wakabidhi funguo za geti, na ngoja wafanyakazi wanatoka nje wananipa funguo za ofisi, narudi nyumbani.
Lakini kuanza ile kukaa moja kwa moja kuanzia saa 12 saa 12 ilikuwa ni lini wakati ulipopata huu tatizo la mguu?
Matatizo ya miguu sio mmoja, ni yote miwili. Yani kuzidiwa sana, nimezidiwa miaka miwili hii iliyopita.
Lakini kipindi chote ulikuwa unalinda kuanzia saa 12 mpaka saa 12 jioni.
Na mwaka huu ndio nimeanza, mwaka jana ndio nimeanza kazi hiyo mpya, lakini katikati ya mwaka wa jana, miaka yote nilikuwa nalinda mimi mwenyewe.
Miaka yote. Umefanya. Sasa unajua watu wengi wamezoea wanaume ndo walinzi. Wanaume ndo walinzi, na inawezekana kuna wanawake, lakini wanawake vijana na wakiwa labda wana pia, na ukumbuke ni wachache wanalinda wanawake vijana, lakini wewe ni mtu mzima na unalinda. Hii hujai kupata matukio yoyote ambayo labda kuvunja, kufanya nini, yale matukio ya kihalifu, watu wakaona labda huyu ni mzee, labda hivi na hivi?
Matokeo ya kihalifu sijapata, bali mimi nimekamata wahalifu. Na wakati duka hili hapa mbele ni saruni, niliwahi kuwaokoa na majambazi walikuwa wanataka kuvamia. Sasa kwa vile mimi nilikuwa ndani nalinda, ikabidi niwaambie wafanyakazi kulikuwa na mlango wa emergency wa nyuma. Nikawaambia fungeni mlango wa mbele, wale ni majambazi, kwa sababu walivyoteremka kwenye gari waliteremka kwa pamoja, alafu wakaacha milango wazi. Mimi nikakimbia kulinda, kufunga mlango kwa ndani. Sawa. Walivyokuja kushika mlango umefungwa, na wafanyakazi wakawa Wametokea mlango wa emergency wakatoka kwa nyuma. Nikawa mimi niko ndani peke yangu.
Unasubiri kupambana.
Nasubiri kupambana. Nilivyowaona sasa wanafungua mlango hawafunguki, wakaamua kusimama. Mimi nikasogea kwa juu. Nilivyosogea kwa juu na waangalia, hawakuita chochote, wakaamua kupanda gari wakaondoka.
Aha. Kwa hiyo ndo kafanya ukawafukuza sasa.
Mimi ndio nikaa nimeokoa na kuwafukuza wale majambazi, kwa sababu ilikuwa mchana, hawangeweza kupiga jiwe wala kubomoa.
Na walikuwa kama wangapi?
Walikuwa wanne.
Aha. Na wewe ndo mama mtu mzima mwenyewe ukapambana.
Nikapambana na kweli nilipewa posho na bosi wangu kwa kuokoa saluni yake.
Aha.
Ehe.
Katika vitu ambavyo usiku, labda unajua usiku wa manane kutoka saa 12 asubuhi mpaka saa 12, saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi magari yamepunguzika barabarani, watu wamelala. Hii kwako haijawahi kukutetemesha?
Wala sisituki wala siogopi. Kwa sababu nikifunga geti langu niko ndani ya magari yangu. Nachagua gari ambaye naona mbele kinachotokea, nafunga, kwa sababu nyuma yangu kuna ukuta na kuna makazi ya watu. Hawezi kutokea mtu. Ulinzi wangu naweka mbele sana barabarani. Ehe. Ninapoona kama mtu labda anazubaa simuelewi, ndio namtokea namuuliza unatafuta nini? Atanijibu labda nimechoka, kwa sababu kuna kipindi fulani gari lilikuja likapaki mbele ya geti langu. Gari kubwa, ehe.
Ambalo unalolinda.
Gari kubwa tu la thamani. Sasa nikamweka mbele Mungu wangu, nikaomba, nikasema Mungu wewe ndio mlinzi wangu, naenda kumuuliza anataka nini. Kwa sababu nilimwacha kakaa muda mrefu. Nilivyotoka nje, natoka nje nakuja nafungua geti. Nachungulia kwenye gari, yule mtu ameegamia usukani. Kalala. Sasa nilivyomuona ameegamia usukani, nilisogea kwenye kile kioo cha mlango wa dereva, nikagonga kwenye kioo. Niligonga sana, nikaona huyu mtu amechoka. Lakini alisikia, akaamka, akajipangusa uso. Nikamuuliza, baba, mbona nimeona umesimama muda mrefu sana hapo, unafanya nini? Akaniambia, mama, mimi ninapumzika tu kwa sababu nimetoka huko nimechoka, sasa naona ngoja nipumzike nisije nikapata ajali. Nikamwambia, kwa kweli umefanya jambo la maana sana. Pumzika baba, utakapojisikia nafuu utaanza safari. Nakutakia usiku mwema, uende salama.
Aha, na pia unapolinda lazima uwe na silaha kwa kujihadhari. Wewe ulishawahi kushika silaha katika mambo ya kulinda windo lako?
Mambo ya silaha sijasika, lakini silaha ukinipa naijua.
Aha. Sasa ulijiamini vipi kulinda bila silaha?
Nimejiamini kutokana na mimi nilivyo na nilivyofundishwa, kwa sababu mwanzo mume wangu alikuwa mwanajeshi, nilifundishwa namna ya kuimwiza na kujaje na kumtambua mwizi na mtambuaje. Ndio hicho kilichonitia uimara wa kulinda.
Okay. Na nataka nijue kazi ya ulinzi mpaka sasa hivi ulivyo hivyo ninavyokuona, najua bado pale unalinda. Nini ambacho umekivuna?
Kwa kweli sijakivuna kitu kwa sababu kipato changu ni kidogo. Sijui kama mabosi wanafidia hapa ninapokaa, nakaa bure, maji bure, umeme bure. Naona wanafidia. Hela niliyopewa ni ya kunikidhi mahitaji yangu tu ya kulea familia yangu.
Ambao ni kiasi gani?
Ni 100,000
100,000, na ni mlinzi, na mlinzi mwanamke tena mama mtu mzima.
kabisa ndio nilikuwa ninapewa. Kwanza nilianza na mshahara wa shilingi 60,000. Sasa baada ya kubadilisha kampuni wakaleta watu wengine, wale waliokuwepo kuondoka ndio wakaniongezea 100,000.
Kwa hiyo wewe unalinda tu kama binafsi, lakini sio ni mlinzi wa kampuni kutoka hizi kampuni nyingine kubwa kubwa.
Ninalinda kutokana ninakaa hapa.
Aha, sawa.
Ninakaa hapa miaka mingi. Sasa walivyoniona mimi ni mkakamavu, hawakutaka kuajiri mtu mwingine.
Aha.
Walinikabidhi mali zao niziangalie kama mlinzi. Mpaka watu wa madukani wote na waangalizia mimi. Ila sasa hivi nimepunguza, nimebaki na mtu mmoja tu.
Aha. Na katika kulinda usiku, labda unavolinda hamkuweza kuwa wawili kwa ajili ile ya uoga, labda ukaletewa mtu kaa na huyu mlinde watu wawili, ilitokea?
Hapana, haijatokea. Haijatokea.
Okay.
Haijatokea hata kidogo. Iliwahi kutokea ukamleta mtu, lakini mimi sikumpenda kutokana na kazi aliyokuwa anaifanya. Kwanza alikuwa ni mlevi, analala usingizi, yani hajitumi kikazi kuwa mkakamavu wa kusema analinda.
Aha. Na wewe ukiwa na wewe mfano ukiingia kulinda kuanzia saa 12 kama unavyosema mpaka saa 12 jioni ulikuwa huwezi kulala.
Kwa hiyo walimtoa. Siwezi kulala kwa sababu nilikuwa nalala mchana.
Kwa hiyo mchana ukirudi kazini unalala. Usiku hulali.
Nakuwa popo.
Wanawake wako wengi na wengine wana nguvu, wana sio watu ambao wenye umri mkubwa wanashindwa kufanya kazi. Lakini wewe mama nakuona una umri wa miaka 68 sasa nenda 70, lakini unafanya kazi ngumu ya ulinzi ya kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, na umefanya hiyo kazi kwa muda mrefu zaidi ya miaka 29. Unaambiaje wanawake wenzako ambao wapo, wengine wanapita misikitini Ijumaa, wengine wanaomba, ngali wewe uko na gongo lako na bado unafanya kazi?
Mimi niko na gongo langu na bado ninafanya kazi kwa sababu sitaki kuomba. Kwa kweli nina watoto, lakini watoto wangu hawana kipato, ni kama mama yao. Sitaki kuwasumbua watoto, niletee hiki, niletee hiki. Nataka nijitegemee mimi mwenyewe. Hata mwanangu akitoka nyumbani kwake, ajue na kwenda kwa mama, anapata kilo 1 ya unga. Mwanangu, huna unga nyumbani, chukua unga, nenda kale. Unaona? Tunaleana hivyo, lakini wanawake wenzangu wamezoea kuwa wanaombaomba. Mimi sipendi kuomba. Napenda nijitume mwenyewe mpaka hapo Mungu atakaponimaliza nguvu zangu kabisa, sina nguvu, ndio nitakaa sasa nategemea kizazi changu wanilishe.
Aha. Katika hii kazi ya ulinzi mama, hujawahi kutamani kazi nyingine tangu umeanza kufanya mambo ya ulinzi?
Niliwahi kuambiwa tena jeshini Lugalo. Kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi za vibarua, nilikuwa nafanya usafi kwenye duka. Sasa baada ya kufanya kazi wakaja wanajeshi kuja kununua maua. Duka hilo walikuwa wanauza maua. Wakanikuta nilivyofuta vioo, wakapenda. Wakamuuliza yule bosi wangu, nani anafanya usafi hapa, akaonyesha huyu mama. Kwa hiyo walinitamani kweli niende Lugalo nikasafisha hospitali ya Lugalo kule. Lakini mimi nilikataa.
Umetamani kazi yako ya ulinzi?
Nimetamani kazi yangu ya ulinzi, nitamwachia nani? Nikitoka kule hospitali nitakuwa nimechoka.
Aha.
Lakini hapa nafanya kwa masaa, napata 5,000 zangu, nakula na watoto wangu.
Kwa hiyo kumbe unaweza ukalinda kuanzia ile saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi unapata 5,000, maisha yanaendelea.
Maisha naendelea.
Okay.
Nilikuwa nafanya kazi nalinda usiku. Mtu akinipa kibarua namfanyia. Ni cha masaa machache tu, narudi zangu nyumbani nalala, najua jioni naenda kazini.
Anaona watoto wangapi?
Nilikuwa na watoto 7, lakini bahati mbaya mmoja amefariki, nimebaki na 6.
Pole sana.
Wa kike wawili, wa kiume wako 4.
Na wote wana vibarua mbalimbali.
Wana vibarua mbalimbali. Hao wanawake ndio wanajishughulisha kupika mama ntilie.
Hapa nyumbani.
Hapa nyumbani chakula kikibaki tunakula hapo, heli inakuwa imepona, tunanunua kitu kingine.
Nimepona. Haya, mimi nakushukuru sana mama, lakini nakupongeza kwa ujasiri wako. Mama kama wewe, lakini umejitoa, unalinda, unasimama na wala hujachoka.
Asante sana, ninashukuru. Asante sana.
Okay.
Nashukuru.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumuona mwanamke shujaa. Ni mwanamke ambaye ameanza kulinda na sasa hivi mpaka ulindaji ana miaka 29 kwenye ulinzi. Hajawahi kuibia wanakambia, hajawahi kuvamiwa na wezi, zaidi ya yeye kuwakamata wezi, na bado mpaka saizi anaendelea kazi ya ulinzi. Kwa kweli hii ndo tunasema hawa ndio wanawake shujaa wanaopigana kiume kwa ajili ya familia yao. Basi mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV, na hapa tulipo na mshukuru sana mama kwa kuweza kunipa fursa ya kuzungumza naye na kuweza kuongea mambo hayo ya kuweza wewe mwenyewe kukupa moyo. Nafikiri yenyewe imekupa moyo kuona kwamba huyu mama ni mtu mzima, lakini ameweza kujitoa kwenye kazi ngumu kama hii. Asante sana, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa na Mayunga.
Kwa heri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.